Ufunuo 3:7-10. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Na yajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Elewa neno, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Ndio somo letu kubwa, mlango uliofunguliwa mbele yetu. Anasema nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo. Elewa neno, unazo nguvu kidogo. Ina maana mtu ukiwa na nguvu kidogo ya imani ya kumwamini Mungu, hakuna ambaye anaweza akafunga mlango ambao Mungu amekufungulia. Nguvu kidogo, amesema tu imani ya chembe ya haradali, imani kidogo inaweza kusababisha mlima ulioko mbele yangu, mbele yako uweze kung'oka na kutupwa baharini. Imani kidogo tu, maombi kidogo tu, ukianza maombi ya asubuhi yanaweza kukusababishia mlango mkubwa sana katika maisha yako, katika maisha yetu ukafunguka. Anasema kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, umelitunza neno langu. Ina maana mtu mwenye nguvu kidogo bado ana uwezo wa kulitunza neno la Mungu. Neno la Mungu ni nini? Ni ahadi ya Mungu aliyoinena kwa habari ya maisha yako. Ni ahadi ya Mungu aliyoinena kwa habari ya maisha yangu. Hilo neno kidogo, hiyo ahadi kidogo ya Mungu iendelee kukuwisha. Hajawaita wenye nguvu nyingi, hajawaita wenye uwezo. Anasema hata wenye nguvu kidogo bado wanaweza wakasimama kwenye malango na malango yakawa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Nawe umelitunza neno, wala hukulikana jina langu, hukulikana jina langu. Anasema tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele za miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda, nimekupenda. Acha Mungu anifanye mimi na wewe tuweze kupendwa, tuweze kupendwa, watu waje wasujudu, waanguke mbele yetu, mbele yako, kama vile Yusufu Mungu alivyomwonyesha, akaonyeshwa ya kwamba familia yako, mataifa, watu watakuja kusujudu katika miguu yako. Baadhi ya ndugu zake wakasema, hapana, hii ni kukufuru, haiwezekani, sisi watu wazima tumsujudie mtu mdogo. Tunawasujudia. Kila aliye na mamlaka ya kukuzidi kwenye ulimwengu wa roho, lazima utaanguka mbele yake, lazima utaanguka mbele yake. Kwa hiyo mimi na wewe tuendelee kusimama katika mlango ambao umefunguliwa mbele yetu, ili Mungu asababishe watenda dhambi, wanaokupinga, wanaopigana vita na wewe, waliojiapiza ya kwamba hutafanikiwa katika mji huu, utaondoka kama ulivyokuja. Kuna siku watakuja kusujudu mbele ya miguu yako, watasema nisamee Isaac, nisamee fulani, nisamee, ni mimi niliyekuroga, ni mimi niliyekusemea mambo mabaya. Utawaambia neema ya Mungu iwe juu yenu, neema ya Mungu iwe juu yenu. Mungu aliwasamee tangu siku ya kwanza mlipokusudia mabaya. Mungu aliwasamee tangu siku ile ambayo mlikusudia kuniua, mimi niliwasamee. Stefano walipokuwa wanampiga mawe akasema, nimeona mbingu ziko wazi, Baba uwasamee, maana wajui walitendao. Mstari wa 10 anasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, nami nitakulinda. Haleluya, nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuijilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, neno la subira yako. Na maandiko yanatuita wavumilivu, wavumilivu. Uvumilivu ni tunda la Roho Mtakatifu. Wagalatia 5:22, tunapokuwa wavumilivu kwenye ahadi ya Mungu tutalisi nchi.
Tutatawala, tutamiliki. Lakini wale wenye roho ya pupa, wale wenye roho ya haraka, wale wenye roho ya pupa na haraka hawawezi kuzifikia ahadi za Mungu. Maana ahadi ya Mungu, maandiko yanasema ni ndio na amina. Sasa tunapoongelea kuhusu mlango ulio wazi, tunaongelea kuhusu fursa ambazo Mungu amezifungua mbele yako. Tunaongelea kuhusu kazi ambazo Mungu ameziweka mbele yako. Tunaongelea kuhusu opportunity, fursa ambazo Mungu ameziweka mbele yetu. Mungu ameweka mbele yetu baraka. Mungu ameweka mbele yetu uzima. Na ndio maana anasema